Karibu kwenye safari ya digitali. This is ZcyberX. Leo tunaangalia dunia ya usalama wa mtandao hapa Tanzania na duniani kote. Mtandao umebadilisha namna tunavyoishi, tunavyofanya biashara na hata mawasiliano ya kila siku. Lakini kadri watumiaji wanavyozidi kuongezeka, ndivyo pia hatari inavyozidi kuongezeka. Kwa mujibu wa ripoti za mwaka 2024, takribani watumiaji milioni 21.8 wa intaneti walikuwa wa Tanzania, sawa na asilimia 31.9 ya wananchi wote, na idadi hii inaendelea kupanda mwaka hadi mwaka. More users, more risks. Hii ina maana gani? Ina maana kuwa kila siku mamilioni ya Watanzania wanatumia simu zao kutuma na kupokea pesa, kufungua akaunti mitandaoni na kushirikiana kwenye social media kama WhatsApp, Telegram, Twitter, Instagram na mitandao mingine. Kila hatua inaweza kuwa mlango wa udukuzi kama hatutakuwa makini. Mnamo mwezi Mei mwaka 2025, Tanzania ililazimika kufunga mtandao wa kijamii wa X maarufu kama Twitter kwa muda baada ya akaunti kadhaa za taasisi za serikali na kampuni ya simu kudukuliwa. Serikali ilisema tukio hilo ni dogo, lakini lilionyesha ukweli kwamba hakuna aliye salama kabisa mtandaoni. Ripoti za kifedha zinaonyesha kuwa malalamiko ya uhalifu mtandaoni yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka. Kesi za udanganyifu, wizi wa taarifa na mashambulizi ya kimtandao zimeanza kugusa familia nyingi, mashirika na hata taasisi za serikali. Baadhi ya mashambulizi yaliyoripotiwa mara nyingi ni kama phishing, ikiwa ina maana ya ujumbe bandia unaolenga kuiba taarifa zako, SIM swap, namba yako ya simu kuchukuliwa na matapeli, udanganyifu wa pesa kupitia simu, ransomware, malware zinazoiba na kufunga taarifa zako. Kwa kifupi, cyber threats are real and they are growing. Hapo ndipo elimu inahitajika. Kwa kujifunza jinsi wavamizi wanavyofikiria, unaweza kujilinda wewe mwenyewe na jamii yako. Kujua maana ya kutambua link za phishing, kulinda password zako na kuhakikisha wifi yako iko salama ni ujuzi muhimu kwa kila mmoja wetu. Katika channel ya ZcyberX utajifunza jinsi ya kuunda maabara salama ya mafunzo kwa na maana Visual Labs, matumizi ya zana maarufu kama Linux, Nmap, Wireshark, Metasploit na zana nyingine zinazotumika kwa ajili ya usalama wa mtandao, uchambuzi wa matukio ya uhalifu mtandaoni na mbinu rahisi za kujilinda kila siku. Kumbuka, this is ethical hacking, not for harm but for protection. Zingatia maadili. Kama unajaribu mifumo, fanya hivyo ukiwa na ruhusa. Kusudi letu ni kulinda jamii ya kidigitali na si kuharibu. Kama unataka kujifunza usalama mtandao kwa lugha rahisi na vitendo, subscribe sasa hivi. Karibu kwenye familia ya ZcyberX.
Learn hacking, stay secure.